Wapi unataka kwenda? Yaani unataka kwenda wapi? Lazima unapotaka kwenda, ima unataka kwenda kusoma Misri, au ima unataka kwenda kusoma Saudi Arabia, au ima unataka kwenda kusoma Libya, au ima unataka kwenda kusoma Sudani. Tunaelewana? Au unataka kwenda kusoma Kuwait. Kadha kadha, popote unapotaka kwenda kusoma, wewe unataka kwenda wapi? Tunaelewana? Wewe kama unataka kwenda wapi? Yaani wewe unataka uende ukasome wapi? Ukishapajua pale ambapo unapotaka kwenda kusoma, maana yake ndio unaanza kuwekea nini? Kuweka utaratibu sasa. Si tunaelewana? Yaani kule ambapo unapotaka kwenda kufanya nini? Kwenda kutaka kusoma, maana yake lazima utatafuta mbinu zake, napita wapi ili niweze kufanya nini? Niweze kufikia. Tunaelewana ndugu zangu? Leo mfano unataka kwenda kusoma Al-Azhar Misri, ni lazima uende pale wapi? Markaz pale. Pale Temeke, pale Chang'ombe pale. Lazima uende pale markaz ukajisajili pale, wakutambue pale. Wakishakutambua utaanza nawe kusoma. Sio tunaelewana? Itafikia wakati zitatoka nafasi zitakwenda kusoma wapi? Kwenda kusoma nje. Maanake wewe ukifaulu nawe pia unafanya nini? Si tumeelewana? Umeanza hatua hiyo kwamba mimi nataka kufanya nini? Nataka kwenda, lakini nataka kwenda Misri. Namna ya kwenda Misri leo hii inatakiwa naipitia wapi? Nipitie markaz. Au kama kuna mwalimu unamjua mwalimu wa markaz pale, akakuwekea utaratibu, akakupa mfumo, majina alipotoka, akamwambia bwana mimi nataka kwenda kufanya nini? Nataka kwenda kusoma. Ndio akafanya naye akakuunganisha. Lakini ukiwa umekaa tu unasema bwana mimi nataka kwenda kusoma Misri bwana, hivi utaenda ndotoni? Utaenda ndotoni? Yaani utasema habibi bwana nitaoteshwa. Kwamba mimi nitaoteshwa niko Misri. Lazima ujue bwana wapi unataka kwenda. Leo hii nitawapa mfano. Saudi Arabia ukitaka kwenda kusoma ni rahisi sana, tofauti na Misri, ijapokuwa ni ngumu sana. Saudi Arabia mtu ambaye aliyosoma shule wanampa nafasi ya kwenda kusoma elimu ya dini. Tunaelewana hapo ndugu zangu? Ndio maana wakija huko wanatufanyia fujo. Hawana misingi wengi wao. Hawana misingi. Hawajaandaliwa. Hawajaandaliwa. Lazima ufanye nini kwanza? Uandaliwe. Ukishaandaliwa vizuri, maanake ndio utajua wapi unafanya nini, wapi unakwenda. Nukta nyingine, wapi upo sasa? Wewe upo wapi sasa? Yaani wewe mwenyewe unajijua wewe upo wapi sasa? Unajijua elimu yako sasa ipoje, kwamba ili uongeze juhudi. Unajijua wewe uko katika hali gani, wewe mwenyewe unafanya nini? Unajijua. Bali linsanu ala nafsihi. Kuna swali moja hapa nilikuwa nimeulizwa mwenzenu la chini chini ili nyewe msisikie. Si waziri? Yule binti kaniuliza, mmoja ya binti wa Wasafi, yule binti wake kama kidogo. She, mbona kama wamependelewa sana kama Waislamu sana hawa? Mnanielewa hivyo nyewe? Hivyo mnanielewa? Yaani maana yake na sisi tunazinduka ujue. Na sisi tunafanya nini? Tunazinduka ujue. Yaani maana yake na hili jambo limemstua. Mmenielewa ndugu zangu? Na hili limefanya nini? Limemstua hili jambo. Bwana wanazinduka hawa watu hao. Maana sisi tunaonekana tumelala. Mmenielewa ndugu zangu? Nyewe mlilisikia hilo swali? Lakini ilikuwa chini ya carpet. Na mimi nikamjibu kisaikolojia kwamba leo tumeanza na hawa. Lakini wao kwao wanafanya. Wao kwao wanafanya nini? Wanafanya semina kama hizi. Na wenzetu fulusi kwao ni kitu wala hakina shida. Kazi ipo kwetu sisi huko. Huko ngoma ngumu, huko ndio hatari huko. Lakini upande wao kule, wanateleza tu.
Mmenielewa ndugu zangu? Wapi upo sasa? Yaani hiyo ni swali ambalo unatakiwa ujiulize, wapi upo sasa? Ikiwa kama yule kauliza swali lile, maana yake anaona bana, na ndio swali lingine akauliza, kwani hizi semina zitakuwa bado zinafanya nini? Zinaendelea? Si mnanielewa? Maana yake hawa wataendelea. Maana yake kama wataendelea, baada ya muda mchache watakuwa wapo kwenye hatua nyingine hawa. Mnanielewa ndugu zangu? Yaani vita hii tunaopigana ni vita kubwa, ni vita ngumu. Vita tunaopigana ni vita kubwa, ni vita ngumu. Sio vita nyepesi wala sio vita ya lele mama. Ni vita ngumu kweli kweli. Kwa sababu ukipambana na mtu ambaye tayari ana uwezo wa kipesa, ana uwezo wa kinguvu, ana uwezo kila uwezo, maana yake huyu afu wewe ndo unapambana. Afu wakati mwingine inawezekana ukawa unapambana, kuna wengine wanasema, yani kuna wengine wanakuvuta nini ili turudi. Jamani, sisi tunaondoka, nyinyi mnaturudisha tena nyuma. Ah, jamani. Hivyo mpo ndugu zangu? Maanake sasa lazima tujitambue, lazima tufanye nini? Lazima tujitambue. Lakini nini utafanya baada ya kupata ulichokitaka? Yaani wewe nini utafanya baada ya kupata ulichofanya ulichokitaka? Mimi hapa nimepata kile ambacho nilichofanya nini? Nilichokitaka. Baada ya kukipata mimi nawapa na nani? Na wenzangu. Sijakaa nacho. Nawapa na nani? Nawapa na wenzangu. Na mwenzako ni ule ambaye alisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Huyo ndo nani? Ndo mwenzio. Mmenielewa ndugu zangu? Nini utafanya baada ya kupata ulichokitaka? Kila mtu anacho anachofanya anachokitaka. Wewe umekuwa mwimbaji, umekuwa mwimba mashairi, umekuwa mwalimu sasa. Watu wote wanakutegemea. Ushapata kile ulichofanya ulichokuwa unakitaka. Yaani kuna mtu anaanza kumwekea nongwa mwenzie. Nyie jamani, nyie Mungu atuhifadhi nyie. Unaambiwa Mwinyi kalala asomeshi saizi. Si ndio? Mwinyi kalala saizi afanye nini? Saizi asomeshi. Kapata alichofanya nini? Alichokitaka. Na tena mwingine atakwambia sisi tumeteseka sana wakati tunafanya nini? Wakati tunasoma. Shekhe, sawa umeteseka katika wakati wako, na wewe ndio unataka uwatese watu katika wakati huu. Kila nyakati zina nini? Zina mabadiliko. Si ndivyo ndugu zangu? Hivi nyakati za mtume ni sawa na nyakati zetu? Hivi mtume kakataliwa na watu ambao wanafanya nini? Wanamuona hivi watu wamefanya nini? Wanamwambia si hatukuelewi. Si tumemuona Muhammad. Si hatujamuona, lakini mbona tumekubali. Kwa kila jambo lina nini? Lina wakati wake na kila kitu kina muda wake. Usije ukasema yani imefikia wakati wewe tayari ushafikia taaluma ya kuwa mtu mkubwa, ushafika kwenye level kubwa, watu wanakufuata, wana majambo, wewe tena ndo yani wanasema unawatupa. Shekhe, una dhima kubwa mbele ya Allah. Una dhima kubwa mbele ya nani? Yani una dhamana kubwa sana ya kujiona kwamba mimi nitaweza kukaa na hawa, mimi nakaa na watu fulani bwana, ndio wenzangu, nyie sio wenzangu. Kosa kubwa sana hilo. Hilo ni kosa kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akikaa na watu wa Sufa, ahlu Sufa, watu wadhaifu, watu hohehahe, watu madhalili, watu ambao hawaonekani kwamba wana nini, wana thamani. Miongoni mwao ni Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi radhiyallahu anhu wa ardhah.
Abu Huraira leo ukimzungumzia katika kupokea hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo namba moja. Lakini alikuwa ni mtu ambaye analala chini kibarazani, ndo anafanya nini? Analala. Mtume ndo alikuwa anaenda anakaa nao, anapiga story nao. Si umenielewa? Leo Abu Huraira, ufikie malengo na usije ukasema naenda peke yangu. Hakuna mwenda peke yake. Ukienda peke yako utakuwa wewe jumbe ndio. Shetani ndo anaenda peke yake. Sisi tunakwenda kwa utaratibu, lazima mkiwa wawili Allah yuko kati yenu, si ndio maana yake? Mkiwa watatu Allah yuko, mkiwa wanne Allah yuko. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza wanapozungumza watu wawili wasinong'one, afu na mwenzao yupo hapo, maana yake si atahisi mnamsema, si ndivyo? Maana kama mnataka kuzungumza zungumzeni kwa pa. Lakini leo kuna watu shekhe wanaweza wakavutana pembeni, wanakuua. Ah, shehe muangalie kazi wake. Ah, shehe kapiga ndala. Ah! Na tena wakati mwingine mtu upo katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Tunakosa fadhila, tunakosa utukufu wa kushuka nini? Wa kushuka daraja. Ya kufikia nini? Ya kufikia malengo. Na malengo makubwa ni kufika katika daraja ya uchamungu. Tunaelewa ndugu zangu? Kufika katika daraja nini? Daraja ya uchamungu ndio kufanikiwa. Inna lilmuttaqina mafaza. Mnanielewa ndugu zangu? Tupo kwenye dunia, lakini pia tunaitafuta nini? Tunatafuta akhera. Yaani hii dunia mnayoiona, akhera ndio sehemu yake. Yaani Uislamu ndio kila kitu. Usije ukafasiri ucha Mungu bwana ni kujifungia ndani tu. Ili uwe mcha Mungu wa kweli uyaone mambo ya nje. Uone leo kimini, leo umekiona, leo umetetemeka hapa, watu wote wametetemeka. Ule ndio ucha Mungu shekhe. Unaweza kujidhibiti au huwezi? Tunaona kimini utakapokiona utaweza kudhibiti au huwezi? Yule mwenye kimini atakuheshimu au hakuheshimu, si ndivyo? Manake ukileta pupa pupa ukataka kimini ukione, na yeye anakushusha, si ndivyo? Tanzania yote ikawa kama mitandao ifanye nini? Haifanyi kazi. Tunaelewa ndugu zangu? Manake kama watu kujuana tena kuliko kufanya nini? Kumestop kwa muda. Shida ni nini? Shida ni mtandao. Lakini pia inawezekana hata miamala ya kibenki, miamala ya simu ilikuwa haifanyi nini? Si ndivyo ndugu zangu? Lakini kuna mtu anaweza kusema si haitufai hiyo. Haitufai shehe, lakini umeshindwa kutoa hela. Si ndio maana yake? Yaani kuna mtu anasema hiyo mitandao kwetu si haina faida. Tusiitumie. Si ndivyo jamani? Mimi swali langu, ikiwa siku mbili hizi kama yeye alikuwa ana hela kwenye simu, si hajaweza kutoa, nini kilichofanya sababu? Manake tusiitumie. Sema kule bwana kuna uchafu, kwa hiyo sisi tufanye nini? Tusitumie. Tusiwaelimishe sisi. Eti tusiwafundishe. Sisi tuna haki ya kufanya nini? Ya kuwafundisha na kuwaelekeza kupitia huko huko huko. Mmeelewa ndugu zangu? Wakati tunaeleza na visa ambavyo tulikuwa tunavieleza, mpaka yule mwenyewe yule bibie naye ujue limemlevya darasa yule, mpaka akasahau majukumu. Sio, mmenielewa ndugu zangu? Darasa limefanya nini? Limemteka kwa hiyo likamlevya naye akawakatulia tu, akasahau mpaka majukumu yake yaliyomleta. Hivyo mnajua nini maana yake? Maana yake sisi tunafundisha utaratibu hapa tunaofundisha ni utaratibu ambao Mtume Muhammad na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameueleza ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, lakini pia na dunia ya leo inafanya nini? Inapitia tu. Hatua ya kwanza kabisa katika mbinu sahihi za kimitandao ni kwanza ni kujulikana, lakini na kuweka malengo. Unapojulikana lazima uweke pia nini? Uweke malengo. Tushakujua leo wewe ndio fulani, Tushakujua. Si tunaelewana? Si tushakujua kwamba wewe ndo fulani. Hatuna tena shaka ya kufanya nini? Ya kuulizana kuhusiana na nani? Kuhusiana na wewe. Wewe si tushafanya nini? Tushakujua. Kipi kilichokufanya ujulikane? Ni mtandao. Mtandao ndio umekufanya nini? Tumekujua. Uwezi ukasema wewe bwana, mimi bwana mwamba, lakini mwamba wako wewe upo kwenye kijiji chako tu. Si tunaelewana? Yaani pale kwenye kijiji chako wewe ndio unasema mimi mwamba. Sawa, lakini hapa wewe ndio mwamba. Ukitoka kijiji kingine watu wala hawakujui. Inawezekana hata ukafika watakwambia a a. Jamani shekhe, anambia shehe wapi huyu? Kaa kule bwana. Kwenye kijiji chake yeye ndio shehe na yeye ni mtu mkubwa, lakini kaja kwenye kijiji kingine kuna mashehe sasa, kuna watu wanambia a, wewe kaa kule, si hatukujui bwana. Wewe ndo nani? Unatuambia wewe ni nani bwana? Kaa kule. Mmenielewa ndugu zangu? Lakini mtandao unakujulisha, unakufanya ujulikane kwamba wewe ni nani na una kitu gani. Lakini ndani yake humo lazima kuwe na malengo. Lazima kuwe na nini? Kuwe na malengo. Malengo yako ni nini kwenye mtandao? Malengo yako ni nini kwenye mtandao? Ni kuwafundisha watu dini, ni kuwaamrisha watu mema na kuwakataza mabaya. Ndio malengo yako? Au malengo yako nini? Upate umaarufu? Tunaelewana? Yaani malengo yako upate umaarufu, watu wapate kukujua, eh? Au unataka nini kwenye mtandao? Kama wewe ni mwalimu, maana yake lazima utachukua jukumu la kufanya nini? Ndani ya malengo yako ni lazima useme ya kuwa mimi nawaelekeza watu, lakini kupitia nini? Kupitia mtandao. Yaani mimi nawafundisha hatua 1, 2, 3, 4, 5, lakini kupitia nini? Kupitia mtandao. Hayo ndiyo malengo yako. Jambo lolote lazima uwe na nini? Uwe na malengo. Ukikosa malengo, maana yake utajulikana, lakini kila watu watakapokujua hawajui malengo yako. Mmenielewa? Hawajui malengo yako. Binti yule alokuja yule Wasafi kashangaa yule. Kumbe shehe mwanaharakati pia. Yaani ukiwa mtu wa mambo unapewa jina nani? Mwanaharakati. Si mnanielewa jamani? Limemshtua lile jambo. Ha! Achilia mbali tu kufanya mambo ya dini, pia anafanya na harakati hizi. Ni jambo ambalo ushatia hofu kwenye nini? Kumbe baada ya kujulikana, malengo yangu mimi ni kumtangaza Mungu na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini malengo hayo unayafanya vipi? Yaani ndani ya harakati zako wewe, kama wewe, harakati zako wewe unazifanya kwa sampuli gani? Haya maana yake kila mmoja baadaye atafanya nini? Atatulia yeye mwenyewe. Bwana, nataka leo hii nijulikane mimi kwenye simu yangu. Namna ya kujulikana kwenye simu yangu mimi, watu wanijue vipi na malengo yangu ni yapi? Kwenye mitandao kuna mengi jamani, eh? Kuna mengi, kuna hatari, kuna watu wamechafuka, kuna watu akili hawana hata moja, wako uchi shekhe, wako aura shekhe. Pa maskhara nini? Alafu mtu hawazi, wengine wanafanya biashara kabisa wala hawana shida, si ndio ndugu zangu? Malengo yao wale ndio yale, si tumeelewana? Yaani wale ndio malengo yao ya hayo. Lakini kuna watu leo siku hizi wanauza dawa, si ndio jamani? Dawa zinapigwa humo humo, lakini kumbe mwarobaini ule umechanganywa, unatandikwa tu. Unaambiwa bwana, hii inatibu hii, kumbe anakupiga. Eti alhabibi, hizi pete zina kinga eh? Eti alhabibi, pete ina kinga, inakukinga che? Eh? Inawezekana tumevaa pete ili tukinge, yani pete inawezekana ndio inakukinga ili vyuma visiingie hapo. Eh? Mmeona hatari ile? Katokea akasema hii kuna pete ya kukinga, halafu watu wakikutazama wewe ni mlinganiaji wa dini. Ni hatari.
Ittaqillah, muogope Allah Sheikh. Kumbe pete ndio inakukinga. Na wale wa upande wa pili nao pia wana mapete yao, manake zinawakinga nyie. Manake takwa iko wapi? Allah yuko wapi? Manake katika moyo wako Allah yupo, si ndivyo? Eti ndugu zangu, si ndivyo hapo? Mimi nataka na nyie tu kwenye, lakini hebu tazameni video ile, mtandao imechafuka, kulichafuka. Tunaitwa sisi ni watu tunaotembea na majini. Mnanielewa ndugu zangu? Tunaitwa sisi ni watu tunaotembea na nini? Na majini. Na jana tena kalikurupua lingine. Kalikurupua lingine jana kubwa zaidi. Mimi naona tuna haja ya lakini ndio hivyo sasa kuwa wakubwa. Lakini wanaharibu, wanatuharibia. Anasema mimi nina uwezo wa kuwaita majini. Na nikasema nao. Ilmu za siri unazitoa. Ilmu za asrari unazieleza mbele za watu. Manake unatafuta taamu, unatafuta chakula ili watu wakuogope, ili watu waje. Si ndio maana yake? Unasema wazi. Mimi nataka niwakumbushe, shuka kwa pale kwenye zile comment sasa. Ni matusi, tunaonekana sisi ni watu tunaokaa na majini. Yaani upande wa pili wanaamini sisi majini kwetu ni kitu. Na ndio maana hata mtu akija upande wetu anaambiwa anaenda kwa dini ya majini yule. Hamjawahi kusikia? Madhara ya mitandao tutakuja kuona lishatupiga bomu, nakwambia ndugu yangu, huko linafukuta zito, nakwambia zito kweli kweli, nakwambieni. Lakini tutatafuta mbinu ya kuweka mambo sawa. Lazima tutafute mbinu ya kuweka mambo sawa. Sisi hatuamini hivyo. Hatuamini kuwa pete eti ndio inanipa kinga mimi. Allah ndio anafanya nini? Allah ndio anakupa kinga. Maana yake waman yattaqillah yaj'al lahu, haya si maneno ya Allah. Ikiwa kama huna takwa hivi, ukifika daraja ya kiucha Mungu, maana yake hata wale majini si wanakaa pembeni wanapokuona na wanakuja wanakufuata. Wangapi katika mashekhe wamesomesha majini? Majini walikuwa na shekhe akiandika tu barua, yule jini anajua huyu shekhe, yaani yule mkubwa wao anajua hii barua imetoka kwa nani? Kwa shekhe, anamuogopa. Mnanielewa ndugu zangu? Mungu mwanamke, wewe una akili timamu? Mungu mwanamke, Mungu mwanamke, mwanamke sijui ana nini ha! Afu ukija hapo unasema mimi ni kijana wa Kiislamu kweli? Na kweli unaamini eti Mungu ni mwanamke? Tunaelewa ndugu zangu? Hayo ndio katika madhara tutakuja kuyaona. Miongoni katika mbinu sahihi za kimitandao, mbinu ya pili, ushirikiano mzuri wa uratibu wa uwezo. Ushirikiano mzuri wa uratibu wa uwezo. Ushirikiano mzuri wa uratibu wa uwezo. Making the best use of the potential. Ushirikiano uzuri na uratibu wa uwezo. Lazima uwe na ushirikiano. Lazima uwe na ushirikiano mzuri. Usiwe na ushirikiano tu wa kawaida, uwe na ushirikiano mzuri, lakini pia na uratibu wenye uwezo. Semina yetu leo si hii hapa tuliokuwa nayo, lakini semina yetu kwa kuwa tuna ushirikiano na watu vizuri, wale watu wanaratibu jambo letu pia katika uwezo mkubwa, si ndivyo maana yake? Yaani leo hapa semina yetu hapa tulioifanya, si tumeshirikiana na wale East Africa, tumeshirikiana na Wasafi, lakini wao wataenda kuliratibu lile jambo katika uwezo mkubwa.
Yaani baadaye utakapoliona kwenye taarifa ya habari, wewe utashangaa kama ndio jambo lilifanyika hapa. Si umenielewa? Yaani vile ambavyo litakavyowekwa na zile video zitakapowekwa na vile, kwa kuwa tayari dunia inaona, watu watajua kuwa ni jambo moja kubwa sana. Mnanielewa? Na watatokea upande wengine wenzetu, Sheikh Ndauma kawapiga hela wale vijana bwana. Kapiga hela bwana. Si ndivyo jamani? Kapiga hela, jambo mpaka limerushwa safi bwana, akapiga hela bwana, akapiga hela bwana. Kawaita tu wale vijana tu ili apige hela. Mnanielewa ndugu zangu? Lakini kwa kuwa nini? Ushirikiano uliokuwa mzuri, lakini na uratibu wenye uwezo. Umeshirikiana na watu, lakini pia wale watu wakaliratibu jambo lako likawa nini? Likawa zuri. Lilipokuwa zuri lina uwezo, kila mmoja akiwa anasema da, bwana, hili jambo kubwa, mnajua. Jambo limeratibiwa, jambo limeshirikiana na nani? Na watu. Na hapa mfano uliokuwa hai. Mmeona Mwamposa yule? Jamani, hamumjui Mwamposa? Au mnamsikia? Yule bwana anashirikiana na watu, anashirikiana na media hizi, anashirikiana na watu wenye uwezo. Jumapili shekhe kule hakufai. Jumapili hakufai shekhe, ni hatari. Watu hivi. Na Waislamu wapo. Na Waislamu mama zetu, dada zetu wanaenda. Wanaenda kupata maji ya nini? Maji ya upako, maji ya upako. Na yule bwana ana vipindi kwenye TV ni hatari. Watu wanapoona si ndo wanaamini. Si umeelewa? Yaani watu pale wanamuona kwenye channel 10, watu wanaamini kwamba da, kuna mtu pale kaende hata Chiba, akienda pale anasema bwana mimi natembea vizuri. Si watu wanaamini. Wanaona jamaa kweli, kumbe hamna lolote. Kwa maana yake katika mbinu sahihi za mitandao ni lazima kutengeneza nini? Ushirikiano. Ushirikiano mzuri, lakini pia na uratibu wa uwezo. Lazima uwe na watu wa nini? Yaani ushirikiane na watu. Ukitaka jambo lako lifanye nini? Liende. Ukitaka jambo lako likue, lazima ushirikiane na nani? Ushirikiane na watu. Ndio jambo lako litafanya nini? Litakuwa. Ukisema wewe bwana, mimi hadhara yangu ya maulidi nitaifanya kimtume Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitaifanya tu kimya kimya. Sawa, utaifanya kimya kimya, lakini ukitaka hadhara yako ipate kuonekana na watu wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima upate ushirika na nani? Na watu. Bwana, jambo langu mimi ni jambo letu sote, tunakaaje? Utaalika madarasa fulani, utaalika watu fulani, ndio jambo lako limefanya nini hapo? Limekuwa. Ndio hadhara imefanya nini? Imekuwa baada ya kufanya nini? Kuwa na ushirikiano uliokuwa mzuri, lakini pia na ukaratibu watu wenye nini? Wenye uwezo. Pale mtu akija msomaji wa Qur'ani, watu wanasema do, wallahi mashallah. Mgombezi pale kwetu, ndugu yangu, jamani, ndugu yangu Sheikh Haji, mimi ndugu yangu, mlikuwa mnajua yule binamu yangu huyo mimi kabisa, baba yangu mimi na mama yake mtoto wa mjomba na shangazi, mama yake yeye mtoto wa kiume ambaye ni babu yangu mimi, baba yangu mimi mama yake yeye, mama yake anamuita shangazi. Tumbo baba mmoja, mama mmoja. Umeelewa ndugu zangu? Sasa je, ndio imealikwa hadhara pale. Hadhara iko Mgombezi nyumbani. Anakuja pale msomaji wa Qur'ani, wallahi mashallah, anasoma wallahi vizuri. Lakini pia akija msomaji wa mlango, wallahi anasoma vizuri. Yaani linaonekana kabisa ili jambo kuna ushirikiano, lakini pia jambo limeratibiwa na watu wenye uwezo zuri kabisa. Kwa hiyo jambo mnalifanya nini? Mnalipendezesha. Hata watu wakisikia tena bwana ile hadhara ipo, watu wanafanya nini? Watu wanajaa. Lakini ikiwa ndo msomaji a'udhu billahi minash shaitani rajim, yani yuko nyonde nyonde yeye mwenyewe, si tunaelewana? Yani bora liende tu, hakuna bora. Mmenielewa? Kwenye mitandao hakuna bora liende, hakuna hicho kitu. Kwenye mitandao unatakiwa ulete ushirikiano, lakini pia uwatafute watu wanafanya nini? Wenye uwezo.
Tumeelewa ndugu zangu? Lakini mbinu ya tatu ni kupunguza inatakiwa uidhibiti. Namna ya kuidhibiti maana katika utekelezaji unatakiwa utaiposti wewe kwenye akaunti yako. Mfano kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye Twitter, kwenye TikTok utaiposti wewe. Utakapoiposti ile maana yake wewe umefanya nini? Umeidhibiti, maana yake ipo kwako. Anayeitaka maana yake aje kuiona. Lakini pia wakati mwingine unaweza ukaishare kwa watu, lakini namna ya kuishare inaonyesha hii ni ya nani? Ni ya kwako wewe. Maana yake hii ni hatimiliki kutoka kwako wewe mwenyewe, sio kutoka kwa mtu mwingine. Tunaona ndugu zangu? Hatua nyingine ya mwisho, kuweka kipaumbele kulingana na mahitaji. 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 Kipaumbele chako ni nini? Unaelewa? Kipaumbele chako, lakini pia wahitaji, lazima uwatazame wanaohitaji. Kipaumbele ni kitu gani? Mfano leo hii hapa watu wengi wanahitaji kuijua Qur'ani. Watu wengi wanahitaji kufanya nini? Kuijua Qur'ani. Lakini watu wengi leo hawana muda wa kukaa kuisoma nini? Qur'ani. Si ndivyo jamani? Watu leo kila mtu anashughulika na makazi. Kila mtu yupo makazini, yupo kwenye fantashiru tu. Akitoka asubuhi akirudi wapi? Akirudi jioni. Sasa wewe ni lazima utafute kipaumbele kulingana na wahitaji. Mahitaji yao ni nini? Watu hawa bwana hawa kuanzia saa 1 hawa mpaka saa 2 hawa, au saa 1:30 mpaka saa 2, watu wengi wanakuwa wapo hapo kidogo wamepoa, washatoka wapi? Washatoka makazini, wako majumbani. Kwa mimi sasa, kutokana na watu siku hizi mambo mengi yapo kwenye mitandao, mimi bwana wakati huo siku fulani na siku fulani nitakuwa nimeweka utaratibu wa kufundisha Qur'ani kupitia simu yangu. Umeelewa ndugu yangu? Kwa maana yake hapo natumaini utapata watu, kwa sababu wako watu wakati huo ndio wamefanya nini? Wamepumzika. Kwa mtu atasema bwana kuna shehe fulani bwana anafundisha darasa kuanzia muda fulani, lakini kupitia nini? Kupitia akaunti yake. Kwa mtu atakaa pale ataanza kufanya nini? Ataanza kusikiliza kile ambacho unachofanya nini? Unachoelekeza. Umesomesha dini na umewasomesha watu wa mbali, kwa sababu watu wanahitaji, ukaangalia wanahitaji kwa muda gani? Wanahitaji kwa muda fulani, kwa sababu watakuwa wamefanya nini? Watakuwa ndo wamepoa. Unakuja wewe mwana malenga, mwana mashairi, unatazama bwana, sasa hivi watu wanataka mashairi fulani, unawamwagia vesi zako pale. Umekuja leo mwimbaji wa kasida, mwimbaji wa kasida. Leo hii ndugu zangu, watu wameharibika. Watu wamefanya nini? Watu wameharibika kupita maelezo. Naam. Zangu, kuna mwimbaji mmoja wa gospel anaimba ninakushukuru Mungu wangu, kaimba nyimbo ninakushukuru. Leo mpaka Waislamu hiyo nyimbo wanafanya nini? Wanaitumia. Si mnanielewa? Lakini ni upande, maanake si huku hatuna hivi shukurani sisi Mungu sikaeleza sana, si ndio? La in shakartum la azidannakum. Ana haki ya kushukuriwa sana na Allah ni watu wake na nani? Sisi ndio Waislamu tuna haki ya kumshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi leo hatupo. Upande wa pili wanafanya nini? Wanachukua, wanawateka mpaka Waislamu. Lakini leo hii ndugu zanguni, mkichunguza, mimi nataka niwaambie kuna nyimbo leo za gospel leo Waislamu wanaziweka kisa tu eti katajwa Mungu, kwa anaamini kwamba Mungu huyo na huku ni nani? Kumbe ni vitu viwili.
Lakini kwa nini wale? Si kwa sababu mashairi yale ya kwetu sisi ndio wamefanya nini? Wamechukua. Nitawapa mfano mimi uliokuwa hai kabisa. Kuna bwana mmoja ni askofu kabisa, ni askofu kabisa. Yule bwana ananiambia, da Sheikh bwana, uwe unanipa yale maneno ya mtume yale, ili nikienda madhabahuni pale nifanye nini? Mimi nitatilia na maneno. Si mnanielewa? Anayataka maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Maana yake anaamini kuwa maneno ya mtume ni maneno yaliyokuwa sahihi, si ndio maana yake? Maana yake wao hawana maneno, sisi ndio tuna maneno yaliyokuwa. Sasa wale wale wanayachukua maneno wanayabadilisha, yanaonekana kwamba kwao ndo yana nguvu. Sisi leo tumedolola. Mnaelewa ndugu zangu? Sisi leo tumekaa kugombana tu. Tumekaa kufanya nini? Kugombana, tunaradiana tu. Wewe unachelewa shekhe, yaani unachelewa kupita maelezo, tena tunajichelewesha. Na ndio mambo yaliyojaa huko kwenye mitandao, ni watu kuradi. Yaani sisi tunafanya nini? Yaani watu wanapenda tena watu hivyo kweli jamani, sisi eti tukagombanie eti suruali ukiweka hivi wewe ndio utaenda peponi eh? Eti jamani ndio utaenda peponi? Ya leo. Sasa lazima ujue namna ya kufanya nini, namna ya kuandika. Usije ukakosea jamani kwenye kuandika eh? Unaweza ukajikuta unalia. Unaweza ukajikuta unafanya nini? Ukajikuta unalia shekhe. Unaweza ukaandika tusi. Tunaelewana? Unaandika tusi shekhe. Na kwa kuwa hujakagua vizuri kile ulichofanya nini, ulichokiandika, alafu ukakisambaza, shehe, kinakuharibia. Kinafanya nini? Kinakuharibia kupita maelezo, kwa sababu kwenye mtandao ukiandika neno baya, ukiandika neno baya limekuharibia. Na lazima uchunge sana namna ya nini, namna ya kile unachokiandika. Yaani unachokiandika lazima ufanye nini, ukikague. Tupo ndugu zangu, na tumehusiwa sana kuhusiana na kukagua kile unachofanya nini, unachotaka kukiandika. Unaandika nini? Yaani wewe unaandika nini? Ujumbe wako unaotaka kuuandika lazima uandishi sahihi wa maudhui. Usije ukakosea hata herufi hiyo moja. Usije ukakosea hata herufi moja katika kufanya nini? Katika kuandika. Tumeelewana ndugu zangu? Manake ukikosea umefanya nini? Umeharibu. Tunapotarajia kwa kila yule ambaye anayetaka kufikisha maudhui yake ni lazima achunge utaratibu wa nini? Wa maandishi. Mfano, ukienda kwenye lugha ya Kiarabu ukikosea mwishoni malhala pa kuweka fatha, wewe ukaweka kasra, maana yake umefanya nini hapo? Hapo umeharibu. Watu wa lugha watakwambia kwa nini umetuwekea hiyo wakati ilitakiwa utuwekee hii. Malhala pa kuweka fatha wewe umeweka dhamma. Tunaelewana? Maana yake hapa umeshatufanya nini? Umetuharibia. Lakini pia kwenye Qur'ani kadhalika hivyo hivyo. Ukikosea herufi moja, maana yake umeharibu nini? Maana nzima ya nini? Ya Qur'ani. Maana yake kimaelezo ya kawaida wewe ushatukana kwa kufanya nini? Kwa kukosea herufi hiyo. Lakini pia ukiwa wewe mwandishi, mwana malenga, wewe ulipoandika umekosea. Ulipoandika umefanya nini? Umekosea. Ukiwa leo wewe Katika kila hali ambayo umebarikiwa katika uandishi wako, ni lazima uchunge kile unachofanya nini, unachokiandika. Yaani ujumbe wako lazima ufanye nini? Lazima uchunge. Lakini pia kile unachokiandika kile kiwe na elimu. Kiwe na nini? Kiwe na elimu. Yaani usiandike andike tu kitu, lazima uandike kitu kinacho elimu husika. Mfano leo hii unataka kuandika jambo fulani, lazima uwe na elimu nalo. Lazima uwe na nini? Uwe na elimu nalo. Usijiandikie andikie tu. Usifanye nini? Usijiandikie andikie tu. Lazima uwe na elimu nayo, kwamba hapa kwenye kuandika kwangu elimu yake ipoje? Elimu yake ipoje? Lakini pia nukta nyingine, uwe na mwandiko. Uwe na mwandiko. Mwandiko unao? Lazima uwe na nini? Uwe na mwandiko. Je, mwandiko unao? Mwandiko wako upoje? Wakati mwingine mwandiko unashawishi, eh? Mwandiko unafanya nini? Mwandiko unashawishi jamani. Lazima ujifunze namna ya nini? Namna ya kuandika. Kwamba hapa naandikaje? Nikiandika hivi je itakuwaje? Si mnaona hata kwenye simu ukitaka kufika kuna sehemu ya kuandika, kuna maandishi yanabadilika badi. Yaani unatafuta wewe mwenyewe namna gani unataka kufanya nini? Unataka kuweka wewe katika nini? Katika maandishi yako. Si tumeelewana ndugu zangu? Hivi si ushaona simu? Simu sina namna ya nini? Ya maandiko. Mfano hapa ukiwasha simu yako, sehemu pale ya kuandika utaona ina sehemu ile inakuonyeshea namna tofauti tofauti ya nini? Ya maandishi. Kwa maana yake lazima ufanye nini? Lazima ujue kwamba hapa natumia maandiko fulani, hapa natumia maandiko haya. Simu tu zina mabadiliko, yani zina zile keypad hizo zina mabadiliko ya nini? Ya maandishi. Kwa lazima maandishi fanya nini? Uyajue kwamba hapa naandika hivi, hapa mimi nikiandika haya, unawezekana ukawa una video nzuri lakini maandishi yako yakawa mabaya. Maana yake umeiharibu nini video yako? Video yako nzuri na ujumbe mzuri kabisa, lakini maandishi uliowekea maandishi mengi, maandishi mabaya. Kwa hiyo yale maandishi yanaifanya video yako inafanya nini? Inaporomoka, yani inakuwa haifiki katika kile kiwango. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa maana yake ni lazima ukague kile unafanya nini, unachotaka kukiandika, kwamba hichi je nitakachokiweka. Suleimani mbona alikuwa nao, si ndivyo? Suleimani alikuwa. Sasa Suleimani na wewe sawa? Eh? Yaani Nabii Allah Suleimani na wewe ni sawa, daraja yenu ni sawa? Yaani unautafuta ushahidi kwa mtume wa Mungu kwamba manake sawa, si ndivyo? Madhara makubwa sana. Lakini leo hii kwenye mtandao, ndugu zanguni, moja ya madhara yaliyokuwa kwenye mtandao, mitandao shekhe, kuna watu wanaitumia kwa ajili ya kujiuza. Madhara ya mitandao mojawapo, yani kufanya biashara ya ukahaba. Hayo ndo madhara ya mitandao, watu kufanya biashara ya nini? Ya ukahaba, maana yake biashara ya kimalaya, biashara chafu kabisa. Lakini hatua nyingine ni watu kuweka picha chafu, picha za utupu, picha za uchi.
Ni katika madhara ya kimitandao. Sheikh, kuna watu wanaangalia X kupitia nini? Mitandao. Sheikh. Dogo, madhara makubwa sana. Ndio kama mfano niliowapa. Hichi ni kisa sahihi kabisa. Baba yupo na amenieleza. Binti yake anasoma. Binti yule anasoma chuo. Wakati anasoma, mzee anaamini mwanaye anafanya nini? Anasoma vizuri na nini, sawa. Na binti akirudi nyumbani ni mwenye kujistiri na nini, mashallah. Yaani ukimwona unasema da, huyu mke wa kuoa. Ukimwona unacheka unasema huyu mke wa kuoa kabisa yani. Akirudi nyumbani swala tano. Akirudi nyumbani swala tano na swali na yeye na nini, tasbihi wakati wote. Allah bwana, Allah bwana. Basi imekwenda imekwenda, kumbe yule binti akienda chuo, subhanallah, yule binti chuo huko ni hatari. Ni hatari. Lile juba linakaa kimini humu. Siku miongoni katika siku binti wameenda kuruka majoka na wenzie. Usiku wametoka. Usiku wamefanya nini? Usiku wametoka. Walipotoka usiku, yuko na wenzie. Yuko na wenzie. Wakati yuko na wenzie, kumbe wenzie wakachukua nini? Wakachukua video. Alafu pale pale kuna mtu ambaye anapajua mpaka kwao. Anapajua mpaka kwao, naye pia akafanya nini? Akamchukua video. Akamchukua nini? Akamchukua video. Alipomchukua video tu bwana, dunia leo chapu tu. Akafanya nini? Akaitupa kwa baba yake. Mara baba anafungua anakutana na nini? Na video. Akiangalia, binti yangu huyu. Huyu binti yangu kweli huyu. Mzee mwisho wa siku pressure ilimpata. Yaani mzee akapata stroke. Mzee amepata stroke. Kwa sababu hakuamini lile tukio. Kwa nani? Kwa mwanae. Vile ambavyo anapokuja nyumbani na vile ambavyo anafanya nini? Anavyoenda kule shule. Yaani ile baada ya kuona kwenye video mzee amefanya nini? Akaparalyze. Mzee huyo yupo. Mzee huyo yupo. Mzee huyo yupo, huyo mzee ameparalyze mpaka leo. Mnanielewa ndugu zangu? Binti amesababisha baba yake amefanya nini? Kwa nini? Kwa mitandao. Kisa kingine Unguja. Unguja mabinti mara nyingi wanafichwa fichwa sana ndani, eh? Si ndio? Unguja mabinti mara nyingi wanafichwa fichwa sana ndani. Na mashallah mtu akitoka saleku wanazo hizo. Saleku nyingi hizo. Ukipita mashallah mahalati barabara shekhe, unasema da wallahi Allah hatari shekhe, anafaa hapa tukastiri hapa tukaoe hapa. We usithubutu. Kuna mtu kimemkumba hicho shekhe. Kumbe yule bibi akiingia ndani, yule binti simu, binti ana yuko au anajirekodi, alafu anatupa kwenye nini? Kwenye mitandao. Binti anajulikana dunia nzima kupitia nini? Mitandao. Watu na mule mule, yani watu wana bwana da mimi nimelike. Watu wana like, watu wana comment sana. Lakini akitoka nje saleku. Siku imetokea siku miongoni katika siku, simu hii na hatari, mitandao isina madhara. Imetokea kaka yake kwenye kuperuzi peruzi, mara anakutana na bwana, mbona hichi chuma kizuri?
Kukikagua vizuri, uso fulani huyu, uso mdogo wangu huyu. Yaani unaelewa hapo kilichotokea? Kaka anamthaminisha nani? Dada yake, manake mdogo wake. Eh bana, hichi chuma kizuri hichi. Kumbe ni dada yake, unajua eh? Kaangalia. Yule bwana akaingia kwenye 18 kaka mtu. Unajua wakati mwingine simu zinabadilisha muonekano. Wakisha kuna namna ukiweka kwenye simu muonekano wako unafanya nini? Unabadilika. Yule bwana akaanza kuchati naye. Bwana uko wapi? Bwana mimi niko Unguja. Sehemu gani? Sehemu fulani. Ah, na mimi mbona niko Unguja? Ah, sawa. Ikapangwa promise, watu wamekutana. Tukutane bwana. Tukutane maeneo yetu pale. Maeneo gani? Zanzibar maeneo yake muhimu sana ni wapi jamani? Forodhani. Tukutane Forodhani pale. Kidume kama kawaida, wanaume si unajua watu wachapu. Kidume kimesogea haraka pale. Kiko Forodhani pale, kimekaa kwenye pembezoni pale kwenye nani, kimekaa vizuri, kimetulia. Na kule mahalati tena kajipiga nini? Kajipiga nikapu. Haonekani. Bwana uko wapi? Mimi niko hapa. Bibi kasogea mpaka pale. Unajua yule kaka mtu alikuwa kakaa afu kaelekeza, yani kaelekea kule kwenye maji. Yani miguu kwa hiyo simu anaongea na yule alipokuja, kama mimi nimekaa kaa, yule naye akaja, yule bibi dada akaja akakaa. Ah? Yule dada alipokuja kukaa, kugeuka hivi jamaa sasa ndo kageuka hivi, yule mwanamke alipomtazama, huyu si kaka huyu. Jamaa anapiga ile simu, yule hapa ndo anapokea. Yule anambia kaka, kutoa. Ha! Dada. Jamaa akamtongoza dada yake. Mpo ndugu zangu? Na dada mistari kaielewa. Kwa sababu zimpaka kaja, manake mistari kafanya nini? Mistari kaielewa. Umeona madhara ya mitandao hiyo? Umeona madhara ya mitandao? Dada anakutana na nani? Na kaka yake. Da! Mwamba ikabidi tu mtoto wa kiume aseme da. Eh bwana, hii hatari. Dada, kwa nini mambo yale? Ndio jamaa pale pale anawaka. Kumbe wewe tukikuona hivi unaonekana, lakini kumbe huku ni hatari. Ndio anatoa taarifa kwa wazazi. Yule dada naye akuficha. Unajua wanawake walivyo, akishapata jazba. Kaka kaniambia hivi na hivi. Kaka kanitongoza. Wewe umefanya nini? Jamani mimi nilikuwa sijui. Na yeye ngoja tuingie kwenye TikTok yake. Wewe. Wazazi walipoingia sasa, je. Wanamkuta mtoto wao yuko uchi kupita maelezo. Na siku hizi ilivyo kwenye madhara ya mitandao, kuna watu hivi sasa, kuna vipindi kuanzia saa 6 usiku vinaitwa vipindi vya mahaba. Hapo yanazungumziwa mapenzi, unazungumziwa uchafu tu. Yaani hapo unazungumziwa uzinifu tu jamani, mnanielewa? Lakini leo kuna YouTube channel zipo special madada, yani mwanamke anawafundisha watu namna ya kufanya tendo la ndoa. Afu yeye hajaolewa. Kapo kabinti kalitrend muda mchache. Kalitrend sana, kabinti kadogo tu. Eti nako kakungwi. Ndo kwanza kamemaliza chuo naye kungwi. Hajaolewa, hana mume. Eti naye kungwi anawafunda watu. Hivi nyewe watu hao wana akili kweli? Mimi nauliza huyu mtu ana akili sawa sawa? Ndio tulipofanya nini? Tulipofikia. Maana yake mitandao pia ina nini? Ina madhara. Tena madhara yake ni makubwa. Na ndio maana sisi tumeleta matumizi sahihi ya nini? Ya mitandao. Sisi ni lazima tutumie matumizi sahihi kabisa ya mitandao, ndio tutaweza kufanikiwa. Kwa sababu tunaamini ya kuwa ndani ya mitandao sisi kwetu ni ibada pia, si ndivyo? Maanake tunapata nini? Tunapata thawabu, kwa sababu si tumeambiwa ukifundisha herufi, ukimfundisha mtu aya moja, maanake nawe umepata Maanake hata pia ukifundisha kupitia simu yako nayo pia umeshapata nini? Kwa sababu gani niwaambie? Kawaida ya mambo ilivyo, hii mitandao si ina athari pia. Haya mambo yatakaa hizi video mpaka kiyama, eh? Hizi video mpaka kiyama ndugu zangu. Hazifutiki hizi. Hazifanya nini? Hazifutiki hizi. Hazifanya nini hizi? Hazifutiki. Ushahidi huu. Ushahidi unafanya nini? Unaenda nao sasa. Huu ni ushahidi ujue tunafanya nini? Tunaenda nao. Kama kuna mtu aliamini ya kuwa bwana itafutika, haijafutika hiyo mpaka kiyama Sheikh. Na Allah wala hapati shida. Sababu si tumeambiwa kiyama kutakuwa na nini? Na TV yataonyeshwa matendo yetu. Si ndivyo? Yatakuwepo wazi, yanaonekana. Kwa maana yake sasa Allah hatopata shida. E bana, wewe fulani, huyu hapa. Inaonekana 1 2 3. Video yako ina hii sawa. Ulikuwa umejichimbia ndani kumbe unayafanya haya, sawa. Leo yanafanya nini? Leo yanaonekana yako wazi kupita maelezo. Kwa maana yake ni lazima ifikie wakati kile ambacho tunachokifanya katika mitandao, maana yake ni lazima tujue kabisa kwamba hicho kitafikia wakati kitaonyeshwa, kitaonekana mbele ya nani? Mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Allah hatopata shida kwa sababu yani ushahidi upo. Haina haja ya kufanya nini? Ya kusema kwamba ushahidi upo moja kwa moja unaonekana. Mmeona hizi simu zetu tunazotumia hizi? Simu hizi zinarekodiwa hizi. Simu hizi zinafanya nini? Zinarekodiwa. Na ndio maana hata ukienda, ikiwa kuna mtu unataka kumtafuta, amekuibia, amekufanyia nini, ukienda polisi wale kuna vijisignal wanazipata. Manake haya maongezi yetu pia yanafanya nini? Yanarekodiwa. Mnanielewa ndugu zangu? Manake unachokizungumza uwe nayo makini, kwa sababu kuna watu wanafanya nini? Kuna watu wanarekodi. Yaani unarekodiwa moja baada ya moja. Mwisho wa siku madhara hayo ya mitandao yanaweza kukupeleka jela. Yanaweza kufanya nini? Yanaweza kukupeleka jela. Mfano, unaweza ukaenda vipi jela?